Audhu billahi samii alimi min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat walbarakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasid walghayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu rahmatan lijamii alkainat wa ala alihi wa ashabihi alladhina tabauhu ala hudan wa thabat. Amma ba'd. Hii leo ni darsa ya nne na ya mwisho insha Allahu taala, tukimalizia jambo kubwa katika tarikhi ya Mtume alayhi salatu wassalam, jambo kubwa katika maisha ya maswahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, jambo kubwa katika tarikhi ya Uislamu kwa ujumla, tukio la Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Wiki iliyopita tulieleza Mtume alivyohama na tukataja sababu kwa nini Mtume ahame. Mtume alilazimika kuacha kwao, kuacha nyumba yake yeye na watu wake, ili wakenda wakatafuta sehemu nyingine ambao watapata uhuru wa kuabudu, sehemu nyingine ambayo kutakuwa hakuna dhulma, sehemu nyingine ambayo kutakuwa hakuna watu kuteswa, sehemu nyingine ambayo kwamba watu watafanya mambo yao kwa uhuru. Ndio Mtume akaamua kwenda mji wa Madina. Sisi tulieleza hapa wiki iliyopita vile vile njia aliyopita Mtume alayhi salatu wassalam, njia ndefu, ilichukua siku kadhaa. Tutataja leo Mtume alichukua siku ngapi. Mwisho Mtume akalala kwenye pango siku tatu. Sisi tulifika hapo wiki iliyopita. Mtume katika safari yake alipotoka pale pangoni, waliagana na yule bwana asiyekuwa Muislamu, Abdullah ibn Uraiqit. Wakakutana mahala fulani waliokubaliana wao. Yule bwana akamchukua Mtume na Abubakar mpaka wakamfikisha Quba. Quba ni mji, ni kijiji ama ni mtaa uko nje ya mji mtukufu wa Madina. Mtume alikaa Quba siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamis. Mtume alikaa siku nne Quba. Siku ya Ijumaa ndio Mtume akatoka Quba kwamba anaenda Madina, lakini Mtume aliswali Ijumaa njiani. Aliswali Ijumaa kwenye familia ama ukoo wa Bani Salim ibn Auf. Hili lilikuwa ni kabila liko njiani baina ya Quba na Madina. Mtume aliswali Ijumaa hapa kwenye boma la watu hawa, taeleweka vizuri, Bani Salim ibn Auf. Walioswali na Mtume Ijumaa hiyo walikuwa ni watu 100, kuonyesha kazi kubwa ya Mus'ab aliyofanya. Sisi tulisimulia kisa cha Mus'ab alivyotuma Madina na kazi aliyoifanya. Ile Ijumaa Mtume aliyoswali njiani, jamaa ilikuwa na watu 100. Na Mtume aliingia Madina baada ya kuswali Ijumaa, akasubiri kidogo kwa famili ile. Mtume aliingia Madina baada ya jua lishapinduka, yani tuseme kabla al-asr, saa 9, saa 9:30 ndio Mtume alayhi salatu wassalam anaingia Madina. Hili jambo la Mtume alayhi salatu wassalam kufika Madina karibu na asr, nikipata fursa nitasimulia kisa kingine kinamhusu sahaba. Pia alifika Madina kipindi hiki na alikuwa na barua muhimu sana, nitaeleza nikipata wakati. Safari ya Mtume alayhi salatu wassalam ilichukua siku 14. Siku 11 ilikuwa njiani na siku tatu alilala pale pangoni tulivyoona wiki iliyopita. Sisi tulionyesha mahali Mtume alipolala kwenye pango. Safari ya Mtume ilichukua siku 14. Siku 11 barabarani na siku tatu alilazimika kulala pale pangoni. Kwa nini Mtume alale pangoni? Mtume alilala pangoni yeye na Abubakar na yule mtoto wa Abubakar, Abdullah bin Abi Bakar.
Akija na information pangoni atalala na wao. Mtume alifanya vile kwa sababu alijua kwa muda wa siku 3 Makureshi watamtafuta Mtume, watakata tamaa baada ya siku 3. Watakuwa sasa wameshakata tamaa, hawawezi kumpata Mtume, hawajui Mtume yuko wapi. Ndio baada ya siku ya 3, Mtume siku ya 4 kutoka pangoni ndio sasa akashika njia kwenda zake Madina. Sisi kuna watu tumewaacha Makka. Ali bin Abi Talib, Asma, Aisha na yule mchungaji wa mbuzi wa Saidina Abubakar. Mtume alibaki Quba siku 3 kumsubiri Saidina Ali. Saidina Ali atabaki Makka kwa muda wa siku 3. Ana kazi kubwa ya kurudisha amana kwa wenyewe kwa siku 3, kuonesha amana zilikuwa nyingi. Mtume alikuwa ameshika amana za watu wengi kwake. Siku 3 mzima Saidina Ali yeye atagawa zile amana kwa watu wenyewe. Baada ya siku ya 3, Ali mbio huyo ameanza safari ya kwenda Madina. Mtume atabaki Quba amsubiri Saidina Ali, ili Mtume hakutaka Saidina Ali akose ile moment, ile sherehe ya Mtume kuingia Madina. Mtume alimfikiria huyu Ali bin Abi Talib, ile tadhhiya aliyofanya, kule kujitolea alikuwa kujitolea Ali bin Abi Talib kulala kitanda cha Mtume. Mtume akataka yeye awahi ile sherehe pia, apate ile sherehe, aone Mtume anavyokubaliwa Madina. Baada ya Makka alikuwa amekataliwa. Ali akifika Quba, miguu yake imepasuka, miguu ilikuwa imeanza kutoa damu kwa sababu ya kukimbia, kutembea kwenye mchanga ili ampate Mtume Quba kabla hajaingia Madina. Yeye pia Mtume akaingia akamwombea Saidina Ali bin Abi Talib, ule uchungu ambao kwamba alikuwa anasikia ukaondoka baada ya muda mchache. Mimi sina wakati kutaja mazungumzo aliyozungumza Saidina Ali kumhusu Abubakar. Watu hawa wawili tusisahau, ndio walikuwa wameshikilia security ya Mtume ile siku Mtume alipokwenda kukutana na Bai'a al-Aqaba Thania, wale watu walipokuja na Abbas bin Abdul Muttalib na watu wa Madina, Abubakar na Ali wale ndio walihusika na kuuchunga mkutano. Na hawa hawa wawili Abubakar na Ali ndio leo wanafanya mchango mkubwa sana katika zoezi la Mtume kuhama. Ali alijitolea, alikuwa tayari kujitolea roho yake kulala kitanda cha Mtume, akijua kwamba Mtume leo atakuja kuuliwa, lakini Mtume alimwambia, wewe lala kitanda changu na hutopatikana na chochote. Na Abubakar naye vile vile akafuatana na Mtume, mtu ambaye kwamba anauliwa, akaingia naye kwenye pango, wakakaa pamoja. Mtume akamwambia, la tahzan inna Allaha maana. Hii ni mifano miwili ya kujitolea. Siku alipokufa Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, kila mtu alizungumza maneno yake kuhusu Abubakar. Saidina Ali bin Abi Talib alizungumza maneno mazito sana aliposimama kwenye maiti ya Abubakar. Mimi sina wakati wa kutaja kila kitu alichozungumza Saidina Ali, lakini mazungumzo ya Ali ni peji mbili hizi. Khutba aliyotoa Saidina Ali, alisimama kwenye maiti ya Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, alafu akazungumza maneno ya muhimu sana. Katika maneno aliyozungumza Saidina Ali alisema, inatosha kwamba wewe ni mbora wetu. Ile siku Mtume alikuchagua afuatane na wewe, aingie kwenye pango na wewe, inatosha kwamba wewe ni mbora wetu. Maneno ya Saidina Ali hayo. Abubakar ameshakufa, anasema wewe inatosha kwamba ndiye mbora wetu. Mtume kukuchagua kufuatana na yeye, akalala na wewe kwenye pango mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Hii anta itaje tena hivi sasa nieleze maneno ya Saidina Ali.
Kuonyesha watu hawa wawili walikuwa wanapendana, watu hawa wawili walikuwa wakiheshimiana, na kila mtu alikuwa akijua daraja ya mwenzake. Kwa ufupi, mimi nimemaliza kueleza hijra. Mimi nataka kueleza tu jambo la msingi katika, nataka kueleza kuhusu mafunzo yanayopatikana katika hijra. Na hii ndio muhimu. Kile kisa kila mtu amekijua, na pengine mimi nimetaja vitu vipya vipya kidogo, lakini yanayopatikana kwenye hijra, yale ndio nataka niende nayo nyumbani, yale ndio nataka niishi nayo katika maisha yangu, yale ndio nafaa kuwakumbusha wenzangu, yale mafunzo yanayopatikana kwenye hijra. Jambo la kwanza ni kwamba vita baina ya haki na batil vitaendelea. Hakuna siku vita vitasimama. Hii simu leo nimesahau kuizima mimi. Wananitafuta. Samahani. Jambo la kwanza, vita baina ya haki na batil ni kitu cha kuendelea, wala tusifikirie kwamba kuna siku Uislamu utaishi bila vita. Hii ni sunna. Mwenyezi Mungu hapa duniani ana kawanini, ana sharia zake, ana mambo yake, mojawapo ni hiyo sunna kwamba lazima kupatikane vita baina ya haki na batil kwa muda mchache, kwa muda mrefu na mfano wake. Lakini mwisho, hata kama vita vitatokea, mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Uislamu na haki ndio itakayokushinda. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Mujadila ya 21, kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Mwenyezi Mungu anasema mimi nishapitisha, mimi nimeshahukumu, la aghlibanna ana wa rusuli. Mwenyezi Mungu asema mimi na mitume wangu ndio tutakao kushinda. Kwa nini? Inna Allaha qawiyyun aziz. Mwenyezi Mungu ni qawi, ni ana nguvu, aziz, yeye ndiye mwenye kushinda. Majina haya mawili, qawi na aziz, sisi tushaeleza kwenye safari yetu ya majina ya Mwenyezi Mungu, na tutarudi kwenye safari hiyo hivi karibuni. Vile vile hijra inatuonyesha jambo la pili, somo la pili, kwamba wale wasiokuwa Waislamu ama maadui wasiokuwa Waislamu wale, ama hata maadui ndani wa Waislamu wanatamka shahada, wanaswali na sisi, wale wanaweza wakatumia nguvu zao, wakatumia pesa zao ili kusimama mbele ya dawa, mbele ya Uislamu. Wanaweza kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Anfal aya 36, innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, wanatumia pesa zao kuzuia fi sabilillah. Mwenyezi Mungu asema fasayunfiqunaha, msiwe na wasiwasi, watatoa pesa nyingi kwa jambo hilo. Thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun, lakini watakuja kujuta na siku ya, na mwisho watakuja kushindwa. Walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Hii ni jambo nafaa tuwe nalo la pili, kwamba siku zote wale wasiokuwa kati yetu sisi watatumia mali, watatumia cheo, watatumia jina liyasuddu an sabilillah. Sisi tujue kwamba fasayunfiqunaha, watatumia vitu hivyo, thumma takunu alaihim hasratan, lakini mwisho watajuta, thumma yughlabun. Kwenye hijra, Mtume alipokaa pale kwenye pango kama tulivyoona wiki iliyopita, watu wengi wanaamini ama wanaweza kwamba wanajua kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha ile aya illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wengi wetu wanaweza kwamba wanafikiria aya hii ilishuka wakati ule Mtume na Abubakar wamekaa pangoni. La, aya hii ilishuka Mtume ikiwa anatoka kwenye vita vya Tabuk, vita vya mwisho Mtume amepigana kwenye maisha yake. Ametoka Tabuk anarudi, ndio Mwenyezi Mungu anawakumbusha wanafiki wale munafiqin, akiwaambia illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, Ikiwa nyinyi hamko tayari kumnusuru Mtume, faqad nasarahu Allah, Mwenyezi Mungu ashamnusuru huko nyuma. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, ile siku waliotolewa hawa wawili, thaniya ithnain, mtu wa pili na wao ni wawili, thaniya ithnain, idh huma fil ghar, walipokuwa pale pangoni. Idh yaqulu li sahibihi, Abubakar, Abu Jahli aliposimama alikuwa anaona miguu yake. Abubakar akamshika Mtume akamwambia, ya Rasulullah, lau nadharahum asfala qadamaihi la raana, lau nadhara ahaduhum asfala qadamaihi la raana, lau mmoja wao ingechungulia ingetuona. Ndio Mtume akamwambia, idh yaqulu li sahibi la tahzan inna Allaha maana. Akamwambia, ya Abubakar, ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma. Mtume anamwambia munafiqin wakirudi kwenye vita vya Tabuk, Mwenyezi Mungu alimnusuru Mtume na rafiki yake Abubakar akiwa pangoni huko nyuma, atamnusuru na leo, atanusuriwa leo na umma huu utanusuriwa ila qiyami saa. Ni sisi tu kuchukua zile sababu za kupata nusra. Tukichukua sababu za haraka haraka za kupata nusra, nusra itakuja siku zote, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Hajj, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu siku zote anawatetea waumini. Sisi tutakapokuona hatutetewi, tunashindwa, ni kwa sababu sisi wenyewe tumechangia kushindwa. Lakini tukichukua sababu za kupata ushindi, nusra inakuja haraka sana. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Hii aya ina maelezo marefu, hii wa yuthabbit aqdamakum. Nusra itakuja kweli, yansurkum, lakini wa yuthabbit aqdamakum, kunahitaji nguvu ile nusra tuizuie isije ikaondoka. Hapa ndo kwenye kibarua kuishika ile nusra isije haraka ikatoka, kwa sababu watu usahau. Unaona kwenye tarikhi ya umma, wacha nimalize hii alafu nitaje jambo lingine. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Hii aya wanavioni wote wa tafsiri wametafsiri li sahibihi ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, wala hakuna tafsiri nyingine. Wanavioni wanasema atakaye kushuku ama atakaye kusema kwamba Abu Bakr si sahaba anakuwa kafir kwa aya hii. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kwa nini awe kafir? Kwa sababu amepinga aya ya Mwenyezi Mungu aliposema idh yaqulu li sahibihi. Sahib hapa ni Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Atakaye kudai leo sema Abu Bakr si sahaba, ama adai kwamba mtume alipokufa amertad, wanavyoni fahu wanasema fahuwa kafirun bil ijma', kwa sababu amekanusha maneno ya Mwenyezi Mungu. Kusema Mwenyezi Mungu ndo anasema idh yaqulu li sahibi la tahzan. Mwenyezi Mungu hajamaliza, anasema fa anzala Allahu sakinatahu, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake alaihi, kwake yeye. Hapo kuna tafsiri mbili. Alaihi inaweza kuwa kwa mtume, na sakina vile vile alaihi kwa Abu Bakr, kwa sababu Abu Bakr ndio aliyekuwa na wasiwasi, mtume alikuwa nayo sakina. Fa anzala Allahu sakinatahu alaihi, ala Abi Bakr. Vipi Mwenyezi Mungu atateremsha sakina kwa mtu ambaye kwamba hayuko, hana imani? Haiwezekani. Wa ayyadahu bijunudin, sasa kwa mtume alayhi salatu wasalam, wa ayyadahu bijunudin, Mwenyezi Mungu akampa nguvu mtume kwa junud, askari, lam tarauha, hamukuwaona. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Hii Suratu Tauba aya 40. Nilikuwa nasema kwenye tarikhi ya Uislamu, sisi tumepita kwenye marhala ya dhaaf, kwenye marhala tulikuwa wanyonge sana, wakati wa al-Mughul ama at-Tatar, wale Mongols ama Tatars. Hawa ni watu walianza Mongolia, wakatembea wakachukua mji mmoja baada ya mwingine katika miji ya Waislamu, wakaua, wakafuja, wakabomoa, wakachomoa, wakachoma, wakaiba, wakafanya kila aina ya uchafu at-Tatar, mpaka wakafika Palestine, Gaza.
Ghaza. Kipindi kile Waislamu walikuwa dhaifu sana, dhuafa, kiasi cha kwamba Baghdad kuna barabara moja, alikuja mughuli mmoja, ule upanga wake ulikuwa hauwezi tena kukata. Akamwambia yule Muislamu, subiri, mimi naenda kunoa upanga wangu nije nikuue. Na ule Muislamu akabaki pale pale. Yule bwana akaenda akanoa upanga wake, akaja akamkata kichwa yule Muislamu. Tulifika dhaifu hivyo kwa muda wa miaka kadhaa, lakini Mwenyezi Mungu akamleta mtoto mdogo umri, Saifuddin Qutuz. Huyu Saifuddin Qutuz alimuota Mtume kwenye ndoto na akafuata sababu za kupata nusra. Saifuddin Qutuz akashirikiana na walimu na ulama na wazazi na baba na mama na maimamu, umma ukasimama tena kwa muda mchache tu, wakatayarisha jeshi, wakaenda vitani na Mughuli wakaondolewa kwenye tarikh, kwenye vita maarufu Ainu Jalut. Ainu Jalut, vita viliongozwa na Saifuddin Qutuz. Lakini angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu. Saifuddin Qutuz amerudisha tena Uislamu pale juu. Alipokuwa anatoka Palestine anarudi kwao Misri, alikufa njiani, hakufika Misri. Njiani alikuwa mgonjwa kidogo, homa, malaria, anatapika, huyo akaaga dunia. Ashamaliza kazi yake, nusra ishakuja, yansurkum, wale waliobaki ndio wayuthabbit aqdamakum. Yeah, nusra shatuletea. Hii ni sunna Mwenyezi Mungu. Mimi na mwingine tukichukua sababu za nusra, nusra inapatikana kwa haraka sana. Funzo lingine linalopatikana katika hijra, Mtume ametufundisha kuwapatia watu kazi wanaofaa. Yeye na Abubakar walikaa wakagawanya majukumu. Wewe fanya hii, wewe utachunga mbuzi, utafuta miguu yetu, wewe kazi yako ni kutuletea chakula, wewe kazi yako ni kutuletea information, wewe kazi yako ni kurudisha amana, wewe utalala hapa, wewe utafuatana na mimi. Yale majukumu kila mtu alipewa, lakini Mtume aligawanya majukumu yale kwa watu wanaofaa. Sisi Waislamu changamoto yetu moja kubwa ni kwamba ile madaraka ama uongozi ama majukumu mara nyingine tunawapatia watu ambao kwamba hawafai. Lakini lau uongozi ama madaraka anapewa mtu anayefaa, bila shaka atadeliver, kama alivyodeliver Mus'ab ibn Umair Madina, kama alivyodeliver Abu Bakr Siddiq, kama alivyodeliver Ali ibn Abi Talib, kama alivyofanya Asma bint Abi Bakr, kama alivyofanya Abdullah ibn Abi Bakr, kama alivyofanya As'ad ibn Zurara, kama alivyofanya Abul Hasan ibn Tihan, wote. Na hii ilikuwa ni sifa imejitokeza kwenye maisha ya Mtume. Mtume alikuwa akimpatia mtu jukumu, mtu anayefaa. Ndio wale waliopewa uongozi wote, hakuna mtu alikuja amefeli, la. Na siku amekuja mtu ataka kuwa kiongozi, Mtume alimwambia la, we hufai. Abu Dharr alikuja kwa Mtume kwamba ya Rasulullah, mimi naona wewe unampatia Khalid uongozi, Amr ibn al-As, Muadh ibn Jabal, Khalid ibn al-Walid, Umar ibn al-Khattab, mimi mbona hujanipa kuwa amir mahali? Mtume akamwambia ya Aba Dharr, innaka dhaif. Aba Dharr, wewe ni weak, huwezi. Wa innaha amana, ule uongozi ni amana. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama, we huwezi, maalish, pole, mimi siwezi kukupatia amir. Mtume alijua kwamba huyu tutamweka mahali fulani, lakini kuwa kiongozi hafai. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anajua hivi. Hili ni funzo kwetu sisi kwamba hijra imetufundisha tukitaka kugawanya madaraka tuwapatie madaraka watu wanaofaa. Jambo lingine kwenye hijra inatufundisha kwamba inaruhusiwa kuomba msaada kwa mtu asiyekuwa Muislamu. Abdullah ibn Uraiqit hakuwa Muislamu, lakini amepewa kazi kubwa ya kumchukua Mtume na Abubakar awafikishe Madina. Uislamu unatoa uwanja huo, nafasi hiyo ya kwamba unaweza kuomba msaada kwa asiyekuwa Muislamu ikiwa atakuwa mtu mwaminifu, na hakuna mwingine anayefanya kazi ile vizuri kushinda yeye.
Abdullah bin Uraiqit alikuwa anajulikana kwa kuzijua njia za majangwani na kwenye msituni, ndio akapewa kazi hii na Mtume na Abubakar kwamba wewe utatufikisha Madina. Hii ni funzo kubwa, lakini kama nilivyosema kuna masharti, iwe hakuna mwingine na yeye ni mtu mwaminifu. Jambo lingine linatufundisha hijra ni kuamini miujiza. Miujiza ni jambo Mwenyezi Mungu analileta ambalo kwamba linatoka nje ya maumbile ili kuthibitisha kwamba fulani ni mtume, na miujiza ni ya mitume peke yao. Sisi watu wa kawaida zetu ni karamati. Sisi watu ambao si mitume atakuwa na karamati. Karamati ni nini? Yaani kufanya jambo Mwenyezi Mungu akalitilia kabuli likafanya lile jambo. Lakini miujiza ni ya mitume peke yao. Hata mtu afike daraja kubwa ya wali hawezi kuwa na muujiza. Hapa sisi tumeona Abubakar ameumwa, Mtume akapaka mate yake, uchungu ukamalizika. Saidna Ali amehama amekwenda Madina, miguu yake mpasuka, Mtume akamwombea, uchungu ukamalizika. Na mambo kadhaa ya muujiza Mtume amefanya. Yule mbuzi pale kwenye hema la Ummi Ma'bad, Mtume alimshika tu akamsimamisha, akashika matiti ya mbuzi pale pale, akajaa maziwa, akakama vyombo vyote pale nyumbani ambavyo vinaweza kuingia maziwa, Mtume alijaza maziwa. Miujiza ni ya mitume. Sisi watu wa kawaida ni karamati, na kuna mifano ya karamati, sina wakati wa kutaja, pengine siku za usoni nitawatajia. Jambo lingine katika hijra ni mchango wa wanawake. Uislamu umekuja kutuonesha kwenye hijra kwamba mwanamke ana mchango mkubwa katika jamii. Asma bint Abi Bakr na Aisha bint Abi Bakr, hawa ni ndugu, na Asma ndiye aliyekuwa mkubwa, Aisha ni mdogo. Walifanya kazi kubwa madada hawa wawili, Asma bint Abi Bakr na mama yetu Bi Aisha radhiallahu anha. Bila shaka vile vile hapo kutakuwa na masharti, yule mwanamke atashiriki katika Uislamu, katika dawa kwa misingi, kwa masharti na kwa mitazamo ya Uislamu. Jambo lingine kwenye hijra linatufundisha tabia ya uaminifu wa Mtume alayhi salatu wasalam. Ule mkutano aliofanya usiku, Abbas bin Abdul Talib alihudhuria, kulijitokeza sifa ya uaminifu wa Mtume wakati ule na wakati Mtume amehama. Mtume akihama alimwachia Saidna Ali amana zirudi kwa wenyewe. Na ile siku Abubakar Al-Abbas alisema, huyu Mtume si twampenda, ni familia yetu, hatujashindwa sisi kumhifadhi wala kumdhibiti Mtume wala kumtetea. Ye mwenyewe ameamua kwenda Madina, ataenda Madina, lakini nyinyi msimtupe, asifike Madina mkamhandover kwa Makureshi. Tabia ya uaminifu ni tabia kubwa Uislamu tunafaa tuirudi tena kwenye tabia hii. Maal asaf, tabia hii imeanza kukosekana sasa. Tabia ya uaminifu kwa Waislamu, maal asaf, nasikitika kusema imeanza kukosekana. Inafaa tuirudishe tabia hii ya uaminifu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul An'am aya 33, anamwambia Mtume, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, sisi twajua kwamba wewe unahuzunika hawa makureshi wakikutukana, sisi twajua unahuzunika. Fa innahum la yukadhibunak, wao hawakukanushi wewe, wewe wajua ni as-sadiqul amin. Walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, tatizo lao ni ile message yako wewe kama Muhammad, wanakuamini sana, ni mtu mwaminifu, ni mtu mkweli, ndio amana zao wakakupatia wewe uwashikie. Lakini tatizo kubwa ilikuwa ni ile risala, ile message yako ile ya kuabudu Mwenyezi Mungu mmoja, pale ndio kulikuwa na tatizo. Jambo lingine katika hijra ni kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa hijra inatuonyesha mifano kadhaa ya kujitolea. Abubakar amejitolea, Ali bin Abi Talib amejitolea, Asma bi Aisha, Mtume mwenyewe, Amir ibn Fuhaira, watu wamejitolea. Ni funzo kwetu sisi kwamba hii dini inahitaji mtu wa kujitolea. Na Mwenyezi Mungu na Mtume alayhi salam anasema kwenye hadithi sahih kwamba Mwenyezi Mungu hapa duniani huwachagua watu wenye kukidhia haja za wengine.
Huwachagua watu wajitolee katika dini, sio kila mtu. Mtu akipewa ile fursa ya kujitolea, basi hafai tena kuchelewa, anafaa ajitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Familia ya Abubakari yote ilijitolea. Kabla sijaenda jambo la mwisho la hijra, leo itabidi niombe jambo nafaa tujitolee sisi. Sisi kila siku ya Ijumaa hii darasa tunairekodi na kamera za Horizon TV. Lakini leo kamera za Horizon TV zimetumika kwenye eventi nyingine mahali pengine. Imetulazimisha tukodishe kamera ili hii darasa irekodiwe iwafikie watu dunia mzima. Imetubidi tukodishe na hatujalipa. Na hii kulipa ni 8,000. Mimi nitaomba baadaye wale ambao waweza kuchangia hapa, na nikimaliza darasa nitataja till number ili tuchangie hii darasa iwafikie ndugu zetu ambao wako mbali, kwa sababu darasa ya tatu tayari iko kwenye YouTube na hii vile vile wanaisubiri. Yule atakaye kuchangia kwa 500, 1000, 200, 100, tutaweza kulipa 8,000 kwa wenye kamera ili darsa iwafikie ndugu zetu na madada zetu ambao wanatusubiri. Jambo la mwisho kwenye hijra ni kuwa hili jambo muhimu sasa, funzo la mwisho kwenye hijra. Hijra imekwisha. Mtume alipohama alisema la hijrata ba'da al-fath. Fathu Makka, Mtume aliporudi kwenye Fathu Makka alisema la hijrata ba'da al-fath. Madamu mji wa Makka ushafunguliwa, hakuna tena ile hijra. Mtu hapati tena thawabu za kuhama kama ilivyokuwa. Lakini hijra inaendelea. Hijra inaendelea. Hijra ni kuhama. Mtu anatakiwa ahame kwenye makosa anayoyafanya, aachane nayo. Hijra, ikiwa mtu ana kitu kibaya anakifanya, hata kama ni kwa siri, afunge huo mlango sasa. Hijra ni mtu ahame aende kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada zake. Hijra ni mtu afuate sunna za Mtume alayhi salatu wasallam. Hijra imekwisha, lakini hizi ni hijra ziko tunazifanya kila siku na tunatakiwa tuzifanye kila siku. Mimi nilikuwa mbaya, nafaa niwe mzuri. Mimi nilikuwa kuna kitu fulani nafanya ni kinyume na dini, nafaa kukiacha. Ni kinyume na maumbile, nafaa kukihama. Mimi nafaa kuhama kwenda kwa Mwenyezi Mungu, niwe karibu na Mwenyezi Mungu. Mimi ikiwa simtaji Mwenyezi Mungu, nafaa niwe na dhikr ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Sisi tukirudi kwenye safari ya akhira, tukiingia peponi insha Allah Taala, Mtume ametaja dhikr. Mtume anasema lau mtu atafanya dhikri ile asubuhi mara 100, ghurisat lahu nakhlatun fil janna, Mwenyezi Mungu anamwekea mtende peponi. Dhikr ukifanya, mtende wako uko peponi. Na ule mtende wa peponi si kama wa duniani. Ule wa duniani ni wa ule mti, lakini kule peponi ile saq, ule mti wenyewe min dhahab, ni wa dhahabu. Ile saq, ule mti ambao juu kuna yale matawi, ule mti ambao umesimama min dhahab. Ukisema tu dhikri hiyo, ghurisat lahu nakhlatun fil janna. Mimi siwaambii mpaka siku ya darsa ya safari ya akhira. Mtume anasema hadithi sahihi ilipokewa na Bukhari na Muslim, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, walmuhajiru, ndio napotaka mimi hapa, walmuhajiru, yule aliyehama, man hajara ma naha Allahu anhu, aliyehama ni yule aliyehama yale mambo yaliyokatwaza na Mwenyezi Mungu, yule ndiye muhajir. Hili ni jambo kubwa, funzo kubwa katika masala ya hijra. Mtume alipofika Madina, kama tulivyosema, ameingia karibu wakati wa salatul asr, pengine waliswali alasiri, Allahu aalam. Alafu watu wote wakaja mahali Mtume amesimama kwenye ngamia wake, na kwenye ngamia amesimama Abubakar na Mtume alayhi salatu wasalam, kila mtu ana ngamia wake. Abubakar kule njiani alipokuwa akiulizwa zile njia ambao kwamba wanabidi wakutane na misafara, akiulizwa huyu nani, asema hadha akhi yadulluni tariq, huyu ndugu yangu mimi ananionyesha njia. Hapa sasa Madina watu ndio mara ya kwanza wanamuona Mtume.
Watu wamekuja na zawadi na maziwa na maji na tende, wataka kumpatia Mtume, lakini hawajui Mtume nani baina Abubakar na Mtume alayhi salatu wasalam. Abubakar akaelewa, hakuna aliyemwambia. Abubakar akaelewa hawa wataka kumpatia zawadi Mtume, hawajui Mtume nani kati ya sisi wawili. Akachukua kilemba chake akamvalisha Mtume alayhi salatu wasalam, ndio watu wakajua huyu ndio Rasulullah. Abubakar alivyokuwa na akili kali, hakuna pale pale alijua hawa wataka kumpatia Mtume zawadi na hawajui kati yetu nani Mtume. Alichukua kilemba chake kile akamvalisha Mtume alayhi salatu wasalam, watu ndio wakajua ala, huyu ndio Rasulullah. Ndio watu wakampatia Mtume alayhi salatu wasalam. Watu wengi wakaja pale kuangalia Mtume atazungumza nini. Mimi nataka kuisoma hutuba ya Mtume tu leo. Hutuba hii ukiangalia kwenye vitabu vya sera ama tarikh ni mstari mmoja tu ama mstari mmoja na nusu, satr ama satr wa nisf, mstari mmoja tu. Lakini angalia maneno aliyozungumza Mtume. Mtume anasema ya ayuhannas, enyi watu, kwa sababu pale kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuna Mayahudi wamekuja, kuna Waarabu hawajasilimu, kuna watu wana vita na Mtume. Ya ayuhannas, enyi watu, afshu salam, mupeane salamu. Allahu akbar! Kwa nini Mtume achague hii? Mtume alikuwa ni message anawapatia watu wa Madina kwamba nyinyi sasa ni ndugu, peaneni salamu. Umepigana huko nyuma vita vingi, sasa mshakuwa kitu kimoja kwa sababu ya Uislamu, nyinyi ni Ansar. Sasa afshu salam, musahau mambo ya vita. Watu wa Madina hawa wamepigana vita, vita vinaitwa yaumu buath, siku 40 wamepigana. Leo mimi nimeshakuja hapa, afshu salam. Sasa nyinyi peaneni amani, peaneni salamu. Wa at'imu ta'am, na mupeane chakula. Mtume anawaambia watu wa Madina, msiwasahau ndugu zenu wa Makka, watakuja hawana chakula. Wa at'imu ta'am, hawa wafikirieni hawa watakuwa kwenye majumba yenu, wasaidieni maji, wasaidie chai, wasaidie mkate, wasaidie mafuta. Wa at'imu ta'am. Wasilu larham, jambo la tatu, mushikane kizazi. Nyinyi ni watu wa moja sasa, silatu rahim, nyinyi ni watu wa moja, watu wa Madina nyinyi kati yenu, na nyinyi sasa na Wamaka utapata ndugu yako sasa. Wasilul arham, shikaneni sasa pamoja. Jambo la nne muhimu, anawaambia wasallu billaili wannasu niyam. Mshafanya haya, mnahitaji nguvu, inaitwa taqa ruhia, nguvu za kiroho ile. Wasallu billaili wannasu niyam, muinuke usiku muswali watu wa milala. Tadkhulul jannata bisalam, ndio mtaingia peponi. Mtume alichagua maneno haya, hii jumla, hii mstari mmoja, kwa wakati unaofaa, kwa maneno yanayofaa, kwa watu wanaofaa. Hii ni funzo kwetu sisi na sisi sote, hikma katika kuzungumza. Mtume utazungumza nini, wakati gani na vipi? Mtume hakusema mimi ni mtume lazima museme ashhadu anna Muhammadar rasulullah. La, la. Alisema yohannas afshu salam. Yale matatizo ya jamii ndio mtume aliyasuluhisha. Funzo kubwa la mtu ampata fursa kuzungumza, amepewa nafasi kuzungumza, ajue atazungumza nini. Mimi nilihudhuria harusi moja, akapewa bwana mmoja azungumze kwenye kalima ya nikah kabla ya kuozeshwa bwana harusi. Akaanza vizuri, akatoa himdi, amma baad qala Allahu azza wa jal at-talaqu marratan. Kweli ni aya at-talaqu marratan, lakini si mahala pake at-talaqu marratan. Kweli anasema mimi nilikuwa nawatahadharisha bwana harusi masala ya talaka. Kweli at-talaqu marratan ni aya, lakini hapa si mahala pake. Hapa mahala pake min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayhi waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sio at-talaqu marratan, na ni aya iko kwenye Qur'ani, at-talaqu marratan. Kuchagua maneno yanayofaa mahali yanapofaa na namna ya kuyazungumza, yataka hikma, yataka taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mtume baada ya hutuba hiyo alifanya mambo manne. Jambo la kwanza, Mtume alijenga msikiti ili kupatikane senta sasa ya Waislamu. Watu wa Madina watakuwa na msikiti, Na wale watu wa Maka watakuwa wakikutana hapa, wakifanya mikutano yao, wakionana, wakikumbukana hapa msikitini. Sasa msikiti ndio markazi ya kila kitu. Jambo la pili, Mtume aliandika katiba ya kwanza. Katiba ya kwanza Mtume aliandika kwa sababu sasa kuna Waislamu, kuna wasiokuwa Waislamu, kuna Mayahudi na kuna Waarabu na mataifa mengine. Lazima kuwe na katiba, lazima kuwe na mikakati ya kudhibiti, kuweka nidhamu. Haiwezi mambo kuenda anavyotaka hivyo, la, lazima iandikwe katiba. Na hii ndio katiba ya kwanza Mtume aliandika. Na mimi sina wakati kusoma zile bunud, zile articles za katiba hii. Inaweza kupatikana baadaye kwenye mtandao, mtu anaweza kuingia. Jambo la tatu, Mtume alifanya undugu baina Ansar na Muhajirin. Yule mtu wa Madina akapata ndugu yake wa Maka, atamchukua aende naye nyumbani, watakula pamoja, atamtafutia mahali pa kulala, atamshughulikia siku mbili tatu, mwezi moja miwili, atakuwa anamshughulikia yule mwenzake kiasi yeye pia settle, kwa sababu ametoka Maka, ameacha kila kitu kule, amekuja Madina hajui chochote. Kwa hivyo sasa huyu atapewa ndugu yake, na undugu wa hawa Ansar na Muhajirin ni mambo ya ajabu, la utasimulia mambo waliofanyana kati yao. Jambo la mwisho Mtume alifanya Madina, alifanya sensa. Hii sensa tunayoifanya hii, Mtume ndo alifanya, mtu wa kwanza kufanya sensa. Kama alivyoandika katiba, alifanya sensa. Na kazi hii alipewa sahaba Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu. Mimi najua hili pengine jambo jipya kwetu sisi tunalisikia, lakini ndivyo ilivyokuwa. Mtume alimuita Abdullah bin Mas'ud akampatia kazi hii, akamwambia mimi nataka unifanyie mambo yanayofuata. Kwanza, mimi nataka uniandikie watu wote wanaotamka shahada ni wangapi Madina. Yaani Mtume anataka kujua manpower yake ni kiasi gani, Waislamu ni wangapi Madina. Alijua yeye kuna siku atakwenda vitani, ataka kujua na watu wangapi. Jambo la pili, Mtume aliandika, alimwambia Abdullah bin Mas'ud, andika, niandikie Muislamu anaweza kubeba silaha, nijue ni watu wangapi wanaweza kwenda vitani nikilazimika kupigana. Na jambo la tatu alimwambia niandikie yule anayejua kusoma na kuandika. Ile sheet ina mambo haya matatu takriban kwa leo, yani ile sheet ya maswali ina vitu vitatu: anayetamka shahada, anayeweza kubeba silaha, na yule anayejua kusoma na kuandika. Kwa sababu Mtume anaanzisha dola ya Kiislamu, na dola ya Kiislamu haiwezi kusimama bila ya ilmu. Ndio Mtume akataka kujua ni watu wangapi wanajua kusoma na ni wangapi wajua kuandika. Ikiwa kuna tatizo la kusoma na kuandika, Mtume aweke mikakati ya kuwafundisha watu kusoma na kuandika. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume katika masala baada amehama. Mimi nimemaliza leo na pia nimemaliza masala ya Hijra. Inshallah taala wiki inayofuata tukiwa hai tutarudi kwenye safari yetu ya akhira insha Allah taala. Mimi nimesema masala ya kuchangia, nataka nipeane ile till number. Till number yetu sisi hapa, hii till number ya darsa. Till number yetu sisi ni 4484542. 4484542. Italeta jina la Salman. Inshallah tutakutana wiki inayofuata biidhnillahi taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.